Jeshi la Polisi Tanzania limeeleza kuwa linaendelea na uchunguzi wa kina kuhusu tuhuma mbalimbali zilizotolewa na mwanasiasa Humphrey Helson Polepole kupitia mitandao ya kijamii tangu mwezi Julai mwaka huu. Katika taarifa yake rasmi, polisi wamemtaka Polepole kufika makao makuu ya polisi jijini Dodoma ili kuwasilisha ushahidi wa maelezo yanayohitajika kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa taarifa iliyosomwa na msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu DCP David Misime, jalada la upelelezi lilifunguliwa mara baada ya kauli za Polepole kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii na kuzua mjadala mkubwa. Tuhuma hizo kwa namna zilivyowasilishwa zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai ambayo iwapo yatathibitishwa yanaweza kupelekea hatua za kisheria kuchukuliwa. Taarifa hiyo ilisema tuhuma ambazo ametoa na anaendelea kuzitoa kulingana na jinsi alivyozielezea zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai na kwa mujibu wa sheria zinahitaji ushahidi wa kuzithibitisha zitakapowasilishwa mahakamani, ilisomeka sehemu ya taarifa hiyo. Humphrey Helson Polepole si jina geni katika anga za siasa za Tanzania. Alijitokeza kwa mara ya kwanza hadharani kama kijana makini wa chama tawala CCM, akishika nyadhifa za uongozi katika ngazi mbalimbali. Mwaka 2016, chini ya uongozi wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, Polepole aliteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM, nafasi iliyofanya sura yake kujulikana kwa Watanzania wengi. Katika kipindi hicho, Polepole alijipatia sifa ya kuwa msemaji jasiri na asiyeogopa kutoa matamko makali kwa niaba ya chama chake. Mara nyingi alisimama mbele ya kamera na kuzungumza kwa msisitizo, akijibu hoja za wapinzani au kuhamasisha sera za serikali ya chama chake. Hata hivyo, mtindo wake wa kusema mambo bila kificho ulimfanya pia kuwa mtu wa mijadala mikali. Baadhi walimsifu kama kijana mwenye maono na ujasiri, huku wengine wakimwona kama kiongozi mwenye lugha kali isiyoepuka ukosoaji. Baada ya kuondolewa kwenye nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi, Polepole aliendelea kushiriki kwenye siasa na mijadala ya kitaifa kupitia majukwaa mengine, lakini mtindo wake wa utetezi wa wazi wa hoja alizoamini uliendelea kumtambulisha kwa miaka ya karibuni. Mitandao ya kijamii imekuwa jukwaa lake kuu la kutoa maoni, mara nyingi akizungumzia masuala nyeti yanayohusu uongozi, uchumi na usalama wa taifa. Kuanzia Julai ya mwaka 2025, Polepole alianza kuchapisha mfululizo wa kauli kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii, hususan Facebook na X, zamani kama Twitter. Kauli hizo ziliashiria kuwa kulikuwa na vitendo vya ukiukwaji wa sheria na mienendo isiyo halali katika baadhi ya taasisi za dola. Ingawa hakuwahi kutaja majina moja kwa moja, mara zote baadhi ya nukuu zake zilitajwa na wachambuzi kama nzito, kwani zilihusisha masuala ya kiusalama na mienendo ya baadhi ya viongozi wa ngazi za juu. Kwa mujibu wa baadhi ya wachambuzi wa siasa, Polepole alionekana kujaribu kuweka wazi mambo ambayo mara nyingi husalia kuwa siri ya ndani ya serikali au vyama vya siasa. Kwa wafuasi wake waliona ni ishara ya ujasiri na msimamo wa kuwatetea wananchi. Kwa wakosoaji wake waliona kama kitendo cha uchochezi kinachoweza kuhatarisha amani na mshikamano wa kitaifa. Mitandao ya kijamii imekuwa nyenzo muhimu kwa wanasiasa na wanaharakati nchini Tanzania. Kwa Polepole, majukwaa haya yamekuwa silaha kuu ya kufikisha ujumbe wake moja kwa moja kwa wananchi bila kupitia vyombo vya habari vya kawaida. Ujumbe wake mmoja ulioweza kusambaa kwa kasi ulikuwa unazungumzia utaratibu wa baadhi ya viongozi wa umma kutumia vibaya nafasi zao kwa faida binafsi, ingawa hakuwa ametoa majina. Ujumbe huo ulisambazwa zaidi ya mara 10,000 ndani ya siku moja, ukizua mjadala mkubwa mitandaoni na hata kuripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari. Ni hali kama hii iliyopelekea jeshi la polisi kuona umuhimu wa kuanzisha uchunguzi, kwani kwa mujibu wa sheria za nchi, tuhuma za aina hiyo haziwezi kupuuzwa bila kufanyiwa kazi. Jeshi la polisi limefafanua kuwa jukumu lake si kukandamiza uhuru wa kujieleza, bali kuhakikisha kauli yoyote inayodai kuwepo kwa makosa ya kijinai inachunguzwa ipasavyo. DCP Misime alisisitiza kuwa mchakato kumtaka Polepole kufika makao makuu unazingatia sheria na si jaribio la kisiasa la kumtisha au kumdhibiti. Tunaposhughulika na tuhuma za aina hii, lazima tuhakikishe kuna ushahidi wa moja kwa moja. Hii ni kwa sababu mahakama zetu hazihukumu kwa maneno peke yake, bali kwa vielelezo na mashahidi, alisema Misime. Jeshi la polisi pia liliwahakikishia wananchi kuwa uchunguzi huo utakuwa wazi na utazingatia taratibu zote za haki za binadamu. Hebu tuangalie mlolongo wa matukio ya mwezi Julai mpaka Septemba ya mwaka 2025 kutoka kwa Humphrey Polepole. Julai 3 ya mwaka 2025, Polepole alianza kuchapisha ujumbe wa kwanza unaoashiria kuwepo kwa mambo yasiyo ya kawaida ndani ya taasisi za dola. Julai 10 mpaka 25 ya mwaka 2025 alitoa mfululizo wa kauli mitandaoni zilizoeleza uwepo wa ufisadi unaohusisha watu wenye nafasi kubwa. Kauli hizi zilivuma sana mitandaoni. Na Agosti 5 ya mwaka 2025, vyombo vya habari vya ndani vilianza kuripoti ujumbe wake kama habari za kisiasa, huku wachambuzi wakianza kutoa maoni yao. Agasti 15 ya mwaka 2025, mjadala mkali uliibuka bungeni baada ya wabunge wachache kuuliza kuhusu kauli zinazoweza kuhatarisha amani. Na Agasti 20 ya mwaka 2025, jeshi la polisi lilifungua jalada la upelelezi rasmi kuhusu kauli za Polepole. Na Septemba 1 ya mwaka 2025, polisi walianza kukusanya vielelezo na kufuatilia ujumbe wake mtandaoni. Septemba 15 ya mwaka 2025, jeshi la polisi kupitia msemaji wake DCP Misime limetoa taarifa rasmi likimtaka Polepole kufika makao makuu ya upelelezi jijini Dodoma kutoa maelezo na ushahidi. Mjadala wa tuhuma za Polepole na hatua ya jeshi la polisi umekuwa na athari pana. Moja, kisiasa. Wafuasi wa Polepole wanasema anaonewa kwa sababu ya msimamo wake wa wazi, huku wengine wakiona ni mtihani wa uwajibikaji ambapo kila kauli lazima ichunguzwe. Mbili, kijamii. Wananchi wa kawaida wamegawanyika katika makundi mawili: wale wanaoamini kuwa ni vizuri kufichua mabaya na wale wanaoona kufichua pasipo ushahidi ni kuhatarisha amani. Tatu, vyombo vya habari. Habari hii imekuwa ajenda kuu, ikichambuliwa katika vipindi vya televisheni, magazeti na majukwaa ya mijadala mitandaoni. Nne, sheria na haki. Wanasheria wanasema kesi hii inaweza kuwa mfano wa namna uhuru wa kujieleza unavyoweza kugongana na wajibu wa kisheria na kuthibitisha madai. Hadi sasa bado haijulikani Polepole atachukua msimamo gani, kama atafika makao makuu kuwasilisha ushahidi wake au la. Hata hivyo, wachambuzi wanasema hatua yake itakuwa na athari kubwa kwa mustakabali wake kisiasa na kijamii. Iwapo atawasilisha vielelezo vya kuthibitisha madai yake, kesi hii inaweza kufungua ukurasa mpya wa mijadala ya uwajibikaji wa viongozi. Lakini iwapo hatakuwa na ushahidi wa moja kwa moja, anaweza kujikuta akikabiliwa na mashtaka mapya ya kisheria, ikiwemo uchochezi au upotoshaji wa umma. Sakata la Humphrey Polepole limeonyesha wazi jinsi enzi za mitandao ya kijamii zinavyobadilisha mienendo ya siasa na sheria nchini Tanzania. Kauli chache zilizotolewa mitandaoni zimesababisha mjadala mkubwa kitaifa na kuhitaji uingiliaji kati wa vyombo vya dola. Kwa sasa, macho na masikio ya Tanzania yapo kwa Polepole. Je, atafika Dodoma kuwasilisha ushahidi wake? Au je, tuhuma zake zitathibitishwa au zitabaki kama kauli zisizo na vielelezo? Wakati ukifika, historia ndiyo itatoa majibu. Tafadhali tuandikie mtazamo wako juu ya hili, lakini pia endelea kutufuatilia wakati wote kwa habari mbalimbali kiganjani mwako.